Kokakomong'en neranik en county nebo Uasin Gishu ak kobarasta kokwoutik chekiboisien asikeborien yeet ak aldaetab maiyek chemoiyonotin en komosaton. Kamwa neranichoton kole tinye maket ichek nebo komong'en en chong'indo ak kosto tuguk tugul chebendi kong'eme tetutik tugul chebo bandab tai en komosaton. En kasaraton komwa ichek kole chang biik cheechen cheisuldoen chobetab maiyek ak kwaldechin lagok chetakomiten ing'wony kenyisiekwak ak mwoe ichek kole nyolu keipchi kokwoutik ichek cheisuldoen noton.
And tunawakujia wale watu ambao wanaandaa mambo haya. And we are saying this one because we realize that watoto wenu are not using these things. But you people are doing this, are making these things and you're using on our children. Tunasema kwamba no to drug abuse. Na tunawakataza kwamba we are coming for you by
Tutakuja mpaka hapo, tutakuja wasalimia, na hiyo salamu itakuwa mzuri na mutairudia tena. Tafadhali tunaomba kwamba, na vijana pia tunawasihi kwamba let's engage ourselves in different things apart from using drugs. Asante.
We cannot let our generation go. Personally, I have a friend mwenye ako affected na madawa za kulevya and right now yeye amerukwa na akili. Is a graduate, niligraduate na yeye, na yeye alisomea engineering, but right now yeye amerukwa na akili.
Walisema kwamba ukiona mwendawazimu anatembea pale una smile kwa sababu si wako ama you are not related, but when you are related you will feel the pain. Reason being, huenda alitumia dawa za kulevya.
Hii drug abuse imetuumiza. Hii kitu si poa by the way. It is very bad. It is making us zombies, useless and helpless. We want to tell those people who are making these things. We know you by the way. Na tunawajua. Mpaka base yenu tutafika pale.
The young people is when you are drug free, your future is guaranteed. And if you find yourself getting messy into these things, you will not have any future. You will spoil your body, you will spoil your thinking.
Talent inalipa, content inalipa. Usipotee kwa pombe, usipotee kwa dawa ya kulevya.